Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady.
Yep.
Naona bwana kafika Dubai.
Alikuwa anaenda.
Kafika Dubai na anatuonesha tu yuko na marafiki zake.
Okay.
So inawezekana ndo ameenda na hawa tu au kuna mwingine ambaye yuko nyuma ya kamera.
Anaweza hata yeye mwenyewe, hata hao unakuta ni rafiki zake ambao amekutana nao kule, lakini ameenda yeye mwenyewe aenda. Kwani unataka kusemaje?
Hamna hata mpenzi kweli?
Sio kila sehemu lazima aende na mpenzi. Zari ameshabadilika sasa hivi. Kwani
Sasa kwani kubadilika ndo kutokuwa na mahusiano?
hana mpenzi sasa hivi Zari, unajua toka amesema toka daktari tumeacha kumuona sasa hivi naona hana mshikaji, yupo tu hivi nini, labda hajamweka anaye lakini hamweki public. Lakini mimi naamini kwenda somewhere sio lazima uende na mtu, unaweza kwenda wewe mwenyewe, unaenda kushop kwa sababu anajiweza kwenda mwenyewe, pesa anayo, hawezi akashindwa kwenda kusafiri eti kuna lazima awe na mtu. Hapana, Zari sio hivyo, anaweza kaenda hata yeye mwenyewe au akaenda na mpenzi wake, yote inawezekana.
Lakini kuokoka sio kwa kutokuwa na mpenzi ndugu yangu.
Hajaokoka Zari jamani. Kuokoka unajua hata tunakataza hata kwa kusema kwamba nimesema nimeokoka hapa duniani ndio ambao huwa hatuokoki. Hapa duniani tunaamini kuokoka mpaka siku ile ya hukumu ikishatoka kuna.
Kwamba
Hapa duniani waga tunaamini huwa hatuokoki. Kwa kuokoka wanakoseaga, tunakatazwa sana sisi sasa kwetu sisi wanadai kwamba kuokoka hadi pale siku ya ile yani ya mwisho sasa sema kwamba tayari mimi nimeuvuka moto.
sasa mbona kuna watu wanasema nimeokoka? Maana yake kuokoka inakuwa na tafasiri ya kwamba yani huyo mtu ndo mbinguni moja kwa moja.
Moja kwa moja straight, lakini hapa bado kuna vizingiti vingi. Umeokoka lakini unasema kwamba nimeshaokoka mimi, alafu kesho nakuta unashusha.
Ni kwamba yani hapa duniani kumjua Mungu ni kwamba umeamini tu neno la Mungu.
Naamini nimeamini neno la Mungu sasa, ile kutokuamini sasa nimeanza nimerudi kumwamini Mwenyezi Mungu.
Umetoka kwenye hapo nimekupata.
Okay, kwa
Hiyo kubwa
ya siku hiyo.
hiyo ya siku hiyo.
Kwa hapa duniani aga tuokoka.
Kumbe na kidogo hapo ni material.
Mimi niko vizuri sana. Kwa Zari bana yuko kula na huenda anaweza kaa kweli na mshikaji au yeye mwenyewe na marafiki, vitu kama vile, yote inawezekana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari the Boss Lady kaweza kupost akiwa huko Dubai, akiwa yeye pamoja na marafiki zake. Naona wananunua ni nini? Mikoba hizi au nini? Mabegi si nini?
Fake yes, yes, unajua hawa huwa wanashindana.
Mambo mengi kule.
Mange Kimambi alikuwa ni mtu ambaye anamtania sana Zari, anakuwa na mabegi fake, mikoba fake. Huenda ameenda kule Dubai kwenda kuchukua vitu OG.
Lakini hizi hamna.
Namuona hapo Z kabisa hapo, alafu nasema
Lakini nani aina hii ya anakamkoba pia aina hii.
okay, yeah.
Kwa inaonekana anazo
LV hayo. Kwa hiyo huenda ndio huenda kaongeza vingine.
jinsi ndio hata Mange Kimambi alisema kwamba kale kamoja kanikaji.
Huwa nako kamoja. Labda na hizi haya kwa mfano hilo ambalo lina jina pale Z, anakaa hadi na mwenyewe anajidai Z.
Kwa hiyo inaonekana OG yenye analingishia.
Kana labda OG anaonyesha watu muweze kuona kwamba ana vitu OG, sio mtu ambaye ana kama unavyosemaga Mange Kimambi ana feki, mikoba feki, si nini nini. Lakini watakuja wale wa nini, waga wenyewe wanaongelea mambo ya Gucci. Wazee wa Gucci community South Africa. Wanamwambia Harmonize kama kuna viatu fulani hivi Harmonize waga anavaa, anasema kwamba hivi viatu havijawahi kuwepo duniani.
Jamani, hebu kwanza kabla tujaendelea, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Zari kaweza kuiposti.
A little shopping therapy. Hello, Sophia. We were tired, guys. Yeah. A little therapy. Sophia. Yeah. It's a thing. Huge ass. All right, all right, all right.
So kama ambavyo tumetoka kuona, so tuendelee sasa na story ambayo ilikuwa nasema kwamba Harmonize
Wale wa Gucci community wale walikuwa wanasema kwamba Harmonize amevaa Gucci ambazo hata dunia haijafikiria kuvitengeneza. Hata Diamond pia ashasema kwamba amevaa Gucci ambayo hajawahi kutengenezwa. Kwa hiyo ni watu fulani wajanja wajanja wengi wanakuwa wanatengeneza viatu vinavyofanania alafu wanauza. Kwa hiyo Zari hapo kuonekana hiyo LV, basi huenda ni OG, ndio maana brand mimi sivai.
hivi mwanangu ushagawahi kupata kitu je hata kimoja?
Yaani brand zote zile mikono sina pesa za kununua.
Sisi tunavaga
Labda nani labda LV fake ushagawahi.
amna, yani kwanza yale mabrand brand mimi sipendi, yani kuvaa sima Supreme mara nini mara Gucci nini.
Labda ukutana nalo tu juu kwa juu kwenye mitumba.
Labda tu nikute tu mwanangu, hata nilikuwa nimepigwa na mvua, nimepita kwa mshikaji mwanangu, vaa tu mwanangu hiyo. Kwa sababu zile nikwambia huyu jamaa kavaa fake, alafu kwa mfano ukivaa Gucci zinakuta ni za watu wengi, wanazo wengi wengi, yani kama vile sare, lakini wenye OG sasa unakuta tena hawapo kabisa mtaani. Kwa hiyo OG tena kuipata ni pesa nyingi mno, pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni bora kavaa tu nguo ambazo Mange Kimambi anasema
Lakini si hata OG ukileta inafanania tu na zile fake ambazo wauni wanadunda nazo.
nafanania tu mle mle fake, lakini wanadunda nazo, wangafuna
Umevaa kitu wewe cha milioni 3, mwenzako cha 20,000, alafu wote
afu mnafanana wamekuzidi na kupendeza. Sometimes mkuta jamaa na mwili mzuri nini.
baadaye ni mafeki. Ya mafeki akanang'aa.
Ukuta hata mwili wa jamaa tu nguo akivaa ina mkafu, umevaa na maoji yako unaonekana ovyo ovyo. Kama unavyodai kwamba Rayvanny hana mwili wa nguo hata avae nini. Leo nimeweza kuwasogezea taarifa.
Japokuwa jamaa ana nini? Japokuwa jamaa anapenda kuvaa nguo.
Anavaa vitu vya gharama sana. Leo nimeona kuna amepost ile video ambayo ana macheni cheni masaa kanunua, watu wanasema kwamba, akasema kama milioni 117 na laki tatu gharama ambayo ameweza kugharamikia. Wakati wanamwambia kwamba hivi wewe hata uvae nini? Yaani hata uvae nguo za wapi, hauna mwili. Dogo Janja shagamaliza kabisa. Kwa sababu shamwambia kwamba msanii pekee ambaye anaweza anavaa nguo apendezi huwa ni Rayvanny. Ni mshikaji wangu, tumetoka toka kitambo, sasa tuko TikTok, tuko TikTok. Sijawahi kuona anavaa nguo anapendeza. Mshikaji wangu anavaa nguo za bei lakini hazimkai. Rayvanny labda akapaniki, akaja juu, si ni nini. Kwa hiyo
Lakini mimi tunaongea ukweli, hata Dogo Janja sio sana.
Dogo Janja waga anajikubali.
Japokuwa naye anavaa za gharama kubwa, lakini azikae, unajua kuna mili michache za nguo.
Anajikubali. Na huwa anajikubali. Na hapo Bongo wapo wanahesabika kabisa. Ukiangalia kuna washikaji ambao wakivaa wakitupia unaona akasimama.
Kama mtu kama Diamond, unaona ngoma zinavyokaga eh?
Mondi yuko vizuri sana. Mondi akivaa nguo yani anakaa, yani kila nguo inamkaaga, akivaa suti anakaa, akivaa yani ni mambo fulani ambaye waga na mwili wa nguo sana. Kwa hiyo ni lazima tukubali wakina Harmonize wanakuwa Harmonize naye hana mwili wa nguo. Kidogo hata King Kiba akivaga nini zinakaaga fresh nini sometime. Lakini kuna nguo pia zingine anazingua. Tupo na Zari Boss yetu sasa kwa hama mada. Tukaanza kuongelea masuala ya mavazi, japokuwa ni mle mle maguchi manini.
Asimama mule, si Maguchi.
Lakini yeye yuko kule anafanya maimezi mengine nini na marafiki zake, anaonyesha jinsi yeye alivyo na pesa, habahatishi, hana njaa. Kwa hiyo mnaomuongea Zari hamlinganie maisha. Zari ashabadilika.
Zari bwana alinikosha siku moja, anasema wewe tukinisema vibaya mimi hunizuii weekend kwenda Dubai kula bata.
Kwenda kupumzika kweli. Unaweza kumuongea lakini humsaidii chochote. Yaani unaongea hutomzuia, labda umloge sasa kwamba sasa mimi huyu ni mloge.
Lakini tu sio Zari, kwa mastaa wote.
Binadamu wote. Hata mimi pia mtu akiniongea hanisaidii chochote, yani hakubadilishi chochote. Unajua kama Mwenyezi Mungu akuandikia kufanikiwa kuwa na riziki utakuwa nayo tu, hata kama mtu akuongee kiaje.
Lazima tuende.
Labda kama Mungu tu mwenyewe apitishe mkono wake kwamba huyu bana inabidi huu ndo muda wake wa kuisha, uishe. Lakini hakuna mtu akuzuia bana. Mwenyezi Mungu akishasema yes, hakuna mtu akuja kusema no. Mimi naamini katika hicho kitu. Kwa hiyo Zari ndo maana anakuwa na confidence ya kusema hivyo. Hata uniseme nini? Sio kwamba tu kunisema wewe labda pesa zangu zitaiweka kwenye account. Zari anakwambia. Kusema mimi sina nini Zari kwa hivi na hivi, si labda mimi nitashindwa kula. Nitashindwa kwenda chooni, nitaenda kila kitu kiko pale pale. Mkeka kutulia tu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.